Nachotaka ni pesa yangu 15,000 niliyotoa. Yaani sasa hivi wote tunataka pesa yetu hapa. Sasa hivi hapa. Bro, sikufichi kweli. Mwambie Ahmed Ally, mwambie na bodi ya ligi, mwambie aache mambo ya ovyo. Hatutaki kuishi kiovyo ovyo. Sawa hii? Tunachotaka ni nini? Tunachotaka ni nini?
Pesa.
Haya, nimemaliza. Ila ya kwanza hiyo ya kwangu. Ya kwanza hiyo ya nini? Ya kwangu.
Mimi nalaumu chama cha mpira cha Tanzania TFF kwa sababu shida sio kuahirishwa kwa game. Shida sio kuahirishwa kwa game au mvua kunyesha game ikaahirishwa, hiyo sio shida. Shida kwamba watu wamekata tiketi, wametoa hela, hela yao wanarudishiwaje? Sawa. Ulaya wenzetu game hata sio lazima mvua tu, kuna emergency yoyote inaweza ikatokea uwanjani, game ikaahirishwa, lakini watu baadaye kwa sababu wamekata tiketi za kisasa, watu wanarudi wanaenda mechi inaahirishwa, baada ya wiki mbili watu wanaenda wana tiketi zao wanaangalia mpira. Hey, shida sio kuahirishwa kwa mpira. Shida ni kwamba, na hii ni kitu ambacho kinajirudia. Simba na Yanga juzi hapo umeona watu wamekata tiketi, watu wamesafiri, lakini mwisho wa siku shida sio kusafiri. Zile tiketi zimekatwa, ile hela watu wanarudishiwaje? Na wakati watu wameshatoa hela. Waendeshe soka kisasa. Sasa hivi soka ni biashara. Waache ile mambo ya kizamani kabla nchi ilikuwa bado haijapata uhuru. Sasa hivi watu wanaendesha soka kisasa. Leo Uingereza mechi zinaahirishwa nyingi tu, lakini watu wanaenda wanaambiwa mechi imeahirishwa. Leo sasa si game, mechi hii imeahirishwa. TRA na Simba imeahirishwa. Je, TFF wanatoa tamko gani kwamba kuna uwezekano wa washabiki wakarudi wakaja wakaingia bure kwa sababu wameshakata tiketi? Jibu ni hakuna, na ni vitu vinajirudia. Msimu ule Yanga na Simba game ikaahirishwa, watu wamekata tiketi, hela wakala. Mwaka huu, mwaka juzi tena mechi wamepeleka Zanzibar, sio mechi imeahirishwa, wakala hela. Hii ya Simba nayo tena wamekula hela. Sasa maana yake nini sasa hii? Wenzetu TFF, mimi na walaumu TFF. Ni uhuni. Ni uhuni. TFF wabadilike. TFF.
Haki yangu ninachotaka ni hela. Serious kweli nakwambia, nataka hela yangu 15,000 yangu naomba. Sasa hivi hapa, hii hapa. Acheni mambo ya hayana mambo hapa kadi.
Tunachodai
hapa tunataka hela. Nataka hela yangu, mimi sitaki tena mambo. Nataka ni hela. Sawa basi naomba ni hela yangu 15,000.
Bodi ya ligi nataka iangalie. TRA kuna huyu msemaji wao anaitwa Christina. Umeona? Christina kila siku yeye ni kuongea porojo ambazo hazieleweki. Wao kila siku TRA wanabaki kubadilisha uwanja. Leo hii wanabadilisha uwanja. Leo tena wanabadilisha uwanja. Kesho kutwa tena na Yanga watabadilisha uwanja. Hapo shida ni kwamba hela hawarudishi. Changamoto ndio hiyo. Kutokana na nini? Watu ndio wanatoka uwanjani.
Tunataka pesa yetu.
Tunapigwa mabomu. Cha msingi ni kwamba TRA tunataka hela yetu tu, si tupite. Au kama wanatoa tamko, kama watatoa tamko kama tutaingia na hiki kiingilio cha sasa hivi, sisi tuko tayari kuingia. Ila tupeleke Zanzibar tena, watulete hapa Arusha. Kwa sababu wengine wanatoka sehemu mbalimbali. Ukiangalia wanasukuma mtoka Mwanza. Wametumia nauli. Wamelala.
Yaani mwambie nataka hela yangu.
Unajua maisha gharama ya Arusha
hapa. Nataka hela yangu.
Leo hii tunaambiwa eti mechi hamna. Alafu kiuni tu maji hamna, hamna, yani maji pichi iko vizuri, ni uhuni tu. TRA wanatufanyia uhuni kila
Tusileteane uhuni hapa kwenye
Sisi tunataka tumuite Christina. Kama Christina huyu msemaji wao anatakiwa aitwe hapa, ahojiwe.
Mimi nachoongea, mimi ni Simba damu damu. Na natokaga naendaga mikoa kibao. Yaani Simba naifuataga mkoa wote. Lakini sasa Simba kama hivi. Unajua hii mechi imepangwa hapa Arusha. Alafu inakuja Simba imepangwa hapa Arusha, alafu inakuja imeahirishwa kweli. Hatukatai kwa ajili ya mvua. Mvua imenyesha kweli. Lakini sasa inaweza ikaahirishwa alafu ikatupwa mkoa mwingine. Sisi hatujui hela zetu tutazipataje. Mimi sio kwamba nakataa kusupport timu yangu. Ni timu yangu naipenda sana toka. Alafu mimi nimetoka Kilimanjaro. Sasa hii mechi imeahirishwa alafu itatupwa mkoa mwingine. Sasa hapo sisi tunauliza tutapata hela zetu. Au kwa kuwa ni TRA wanacheza hapa, maana ndo wenye mapato hapa Tanzania. Kwa hiyo tutafanyia sisi tupate hela zetu. Au watatulipia nauli mechi itapopangwa huko tuende sisi mashabiki wa Arusha. Arusha na Moshi, mashabiki wote ambao tumekata tiketi watatulipia nauli tuende huko. Nauliza tu. Sasa mechi imeahirishwa, kwa hiyo tutafanyaje sisi mashabiki? Tumeshatoa hela zetu, kuna wametoa 50,000, 30,000 mpaka 10,000.
Na kila mtu na kipato chake. Itakuwaje? Mechi kweli imeahirishwa.
Tiketi alafu itakapotangazwa tena mtatumia.
Tutawaaminije wakati hata mechi ya Simba na Yanga ilikuwa ni hivyo hivyo?
Itatangazwa Watasema sehemu wameipanga.
Tutawaaminije sisi nyewe?
Lakini sasa sidhani kama italetwa tena mkoa wa Arusha. Wanaweza wakaiweka labda mkoa labda Tanga, Singida, Tabora. Tutafika si mashabiki tumeshanunua tiketi. Hapo itakuwaje? Tuwarudishiwe hela zetu. Mwandishi, naomba unijibu tu kwa heshima. Mwandishi,
ninyi mngeshauri nini sasa ili angalau pengine
Mimi kama mimi binafsi mimi ningeshauri wakiipanga warudishe hapa, mashabiki waingie bure. Yule mwenye tiketi aingie, ambaye hajakata aingie, waingie bure tu.
Kwani mmeambiwa kwamba haitapangwa tena Arusha?
Ni kwamba sasa tunatupiwa mabomu. Sasa si bora mtuambie bana mechi ni sehemu fulani. Sasa bomu natupiwa bomu.
Alafu cha kushangaza zaidi, mabomu yametupwa watu wakiwa nje ya geti.
Tupo nje ya uwanja.
Angelikuwa ndani ya geti, hapo ingekuwa ni sahihi kwa serikali kuweka mabomu kwa sababu tungefanya mgomo, lakini watu tumetii amri ya serikali tukatoka nje ya geti.
Lakini unatupiwa
Lakini kushangaza mabomu.
tumefika
Baba, mimi kwa jina naitwa Mama G, shabiki wa Simba kindakindaki. Baba, nimeumia, mechi imeahirishwa na wanajua uwanja ni mbovu kuanzia juzi, wanafanyia mazoezi lakini hawataki kuona nini kwa ni mbovu. Nimeumia kuliko na uchungu mno, sijui kunipoza moyo leo ni nani, naumia. Yaani mimi ni wa hapa hapa Arusha hapa hapa, yani ninalinda geti ili karibia kila siku. Uchungu, nimeumia mno. Nimejiandaa kuja kuangalia lakini ndio hivyo nimekosa.
Sina usalama
Kuhusu na masuala mabomu. Mabomu nadhani kutokana nini hiyo imetokana kutokana na watu ambao wamelipa tiketi zao, pili hawajashuhudia mechi na wanatambua kabisa kwamba uwanja ni mbovu, wasiweke miundombinu jinsi inavyotakiwa. Kwa hiyo inakuwa inatuumiza sisi mashabiki. Maana tamani kukiona kitu afu kuwezi kukiona. Kitu kama hicho.
Unashauri nini kifanyike ili mambo haya
Waangalie kwanza maandalizi, waboreshe maandalizi yawe kea ili ndio waweze kuruhusu mechi ichezwe.
Lakini imetokea ghafla, uwanja ulikuwa vizuri, mvua tu imenyesha, imekuwa ghafla.
Mvua imeanza kunyesha kabla ya mechi, kabla ya maandalizi, kwa kwamba timu inakuja kucheza siku fulani. So walijua kabisa ni kwamba uwanja huu una mapungufu. Ni bora wangesogeza tarehe ili warekebishe, ili watu waweze kufanyaje, wakuja kuangalia mechi wafurahi. Watu wengine wamefunga safari wametoka mbali, matokeo yake wamekosa. Kwa hiyo inaumiza.
Kwa majina naitwa Korea Mosi aka Jackson Peter. Sawa, mimi ni mzaliwa wa Mwanza. Nimekuja Arusha kucheki game ya Simba. Sawa, mimi ni mwana Simba damu damu. Nimetoa nauli yangu kutoka Mwanza 50,000 mpaka imenifikisha hapa Arusha. Sasa hivi sijashuhudia chochote kilichoendelea uwanjani. Sawa? Ni bora hata angetupa hata pointi 3 tujivunie tu sisi. Umeona sali yangu? Lakini hali ya hewa ndio umeona ilivyoharibu. Umeona? Mvua imetusababisha yote haya. Sawa. Na sisi kama wana Simba hatuumii kuahirishwa mechi kwa sababu ni mvua, si ndio hivyo familia? Kwa kitu kinachotuuma sisi, kwa nini serikali ya Tanzania inashindwa kutetea watu wao, inaanza kuwakandamiza tena?
Mkandamizwa kwa namna gani?
Kukandamizwa kwetu, tumetoa hela tuangalie nini, tujifurahishe. Umeona? Lakini cha kushangaza hatujajifurahisha zaidi ya kutoa machozi. Tunakuja kupigwa mabomu ya machozi kwa sababu gani?
Mmeleta fujo.
Hatujaleta fujo, tumedai haki yetu. Tumetoa hela kwa ridhaa yetu na walipaswa waturudishie hela zetu. Sawa familia. Na sisi kama wananchi wa Tanzania, na hii nchi ni ya amani, tunahitaji amani iwepo Tanzania. Umeona? Sio hapa tu Arusha, amani iwepo kila kona. Leo hii panatokea vurugu kama hii, maaskari wanashindwa kutuliza vurugu ili pawe na amani, wanazidi kuongeza vurugu. Umeona? Leo hii Simba hajacheza, kesho kutwa Alhamisi Yanga wanategemeaje kucheza na TRA wapi? Hapa Sheikh Abeid. Umeona? Je, kwa hali hii patakuwepo na mpira? Ha? Patakuwepo na amani au wananchi watakuwa na amani gani? Ha? Hata kama ni utafutaji wa hela sio hivi. Na hii inatuma kwa mkuu wa mkoa. Simjui mimi mkuu wa mkoa hapa Arusha, ila najua mbunge Paul Makonda, rais wa Arusha. Sawa? Yeye ni nani? Ni waziri wa michezo. Sawa? Hii hapa sio haki. Tunapiga mabomu ya machozi na tumetoa hela zetu. Umeona? Hii sio haki. Tumetoa hela,
Sasa tutetewe sisi, umeona? Mimi naumia, mimi nimetoka Mwanza, nimekuja Arusha kucheki game ya Simba. Haya, leo hii nimekatoa kiatu. Nimekatoa kiatu. Furaha yangu mimi tunacholetewa sisi. Umeona? Hii nchi haina huruma na watu wao. Hii nchi imeshakuwa nchi ya kumwaga damu. Ni bora tu mara mia wakatundika bendera nyekundu. Umeona familia? Ni bora bendera nyekundu itundikwe. Umeona? Haya, kama hilo bomu la machozi sasa ukalitupa, hujui linakoenda kutua. Likatua kwa mtoto mdogo hana hatia, likamuumiza akawa kipofu. Mtoto kazaliwa mzima anakuwa kipofu kwa ajili ya mabomu ya machozi. Umeona? Hii serikali tuangalie kwa upande wa pili. Ama askari wanatunyanyasa sisi wananchi, sawa? Sio kama naogopa, ni hapo maaskari wanatunyanyasa sisi hawa maaskari. Umeona? Na uchungu nao sana hawa maaskari. Mimi siumii kwa ajili ya kutoa hela, sawa? Natoa hela kwa ajili ya timu yangu, najitolea kwa ajili ya timu yangu. Hawanijui, sawa? Lakini natoa hela kwa ajili ya timu yangu. Cha kushangaza nakuja kupigwa bomu ya machozi. Narudi nyumbani sina jisho. Ulienda wapi? Nilienda kucheki game wapi Arusha? Imekuwaje? Ulienda kukaba au vipi? Nitasema nini familia yangu? Au nitajibu nini familia yangu? Kwa hiyo hii nchi tunaombeni. Tunaombeni. Imeshakuwa ya vita. Waweke bendera nyekundu. Waweke bendera nyekundu. Familia ni hilo hapo tu. Hii ni kutoka kwa Mkorea Mweusi aka Jackson, Msukuma kutoka Mwanza.
Aisee, mimi naitwa Baraka mwanangu kutoka hapa Chuga. Nimesikitika sana yani game kuahirishwa. Game imeahirishwa tu kizembe, yani watu tumekata tiketi zetu alafu tunakutoa kuletewa miyeyusho. Sio kabisa yani.
Chanzo na sababu za kuahirisha mechi ni nini?
Si haya hali ya hewa mjomba. Hali ya hewa zimezingua hapa hivi nyaje. Hali ya hewa ndio kama hivyo yani. Lakini game huyu serikali imebidi iweke miundombinu tu, viwanja viwe fresh. Kama viwanja viko imara hapa, mvua hata inyeshe boli linapigwa. Mwisho wa siku tumekata tiketi zetu hapa, hela zetu zenyewe kurudishiwa ndio chenga tena. Ndio kama hivyo.
Wewe kama shabiki umeumia kwa kiasi gani?
Mimi nimeumia sana kwa sababu mimi nimeacha shughuli zangu kule na kuja kukata tiketi naingia hapa uwanjani. Mwisho wa siku tunaletwa miyeyusho.
Ndio Abubakar Salum Mr. Bikacha.
Mzee, siku ya leo mechi kuahirishwa katika uwanja wao.
Kwanza hasara. Sisi tumetoka Dar na biashara. Umeona? Tumekuja kufanya biashara hapa na mpaka sasa hivi mizigo imebaki. Mpaka nauli yenyewe nauli hatuna hapa. Inabidi tukae mpaka mechi ya Yanga tarehe 18. Hatuwezi kuondoka tena Arusha. Ingilio. Tunasema kwamba ni hela zinarudi kwenye kadi. Kwa maana tutatunza kadi zetu mpaka tarehe 22 mwezi wa 3 umesema tutumia kutengea tena uwanjani kama kawaida. Kwanza cha kwanza yani kwanza mvua imezingua cha kwanza. Sababu mvua kama mvua isingenyesha mechi ingechezeka fresh tungepata hela. Kwa hiyo mvua imeharibu, tumepata hasara, mizigo imeloa nini, jezi zimeloa. Kwa hiyo ndio hivyo ndugu yangu.
Cha kushauri?
Cha kushauri viwanja, boreshe viwanja kwa sababu kama uwanja ungekuwa unaboreshwa vizuri, ungechezeka. Unaona uwanja wa maji yamejaa, maana maji hayatembei, maji yamekaa sehemu moja.
Arusha tunaipenda TRA na Simba pia tunaipenda kinamna fulani, lakini kwa nini tunapigwa mabomu ya machozi? Tuko Irani hapa? Hatuko Irani. Cha kwanza hicho, sisi tunapenda kushabikia mpira, sawa? Tumekuja kushabikia mpira hapa, sawa? Tumeacha makazi yetu, tumeacha manini yetu huko huko yote huko tumeacha, tumekuja kushabikia nini? TRA, sio Simba. Tumekuja kushabikia TRA, sawa? So tumetoa hela tu, tumetoa majaksi, tumetoa jaksi nyingi sana na tumenyeshewa, alafu tunapigiwa mabomu ya machozi. Kwa nini? Na mechi inaahirishwa. TRA ashinde au Simba? Jamani, tunauliza sisi kama watu wa Arusha, sawa? Sisi tunapenda soka sana, alafu tunapenda mpira sana, sawa? Sisi hatupendi watu wa Arusha, hatupendi sana nini? Hatupendi ubishani, tunapenda mpira ambao ulionyooka, sawa? Leo tumepigwa mabomu hapa Arusha, sawa? Ni mpira wa Simba na TRA. Tuko hapa uwanja wa stadium, sawa? Arusha, Sheikh Amri Abeid, tumepigwa mabomu hapa, tumepigwa mabomu hapa.